Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwa jina naitwa Abdulhamid Juma, nachezea Mlandege position striker.
Mchezo umemalizika kwa kutoka sare bila bila, labda unazungumzaje mchezo kwa ujumla?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka sote wazima kwenye mchezo. Mchezo umetoka sare sare bila kufungana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kilichotokea kwa sababu yeye ndo anapanga kila kitu. Tumetumia nafasi lakini hatukubahatika kuzipata, na wao wametumia nafasi hawajabahatika kuzipata, ndio hivyo tumetoka sare bila kufungana.
Selem ni timu ambayo haikufikiriwa kwamba mtadraw nayo, labda unadhani walikuwa wazuri sehemu gani?
Unajua mpira ulivyo, huwezi kumzania mtu anakuja kushindana kwenye ligi kubwa kama hii ya Mapinduzi ukasema huyu namfunga tu kwa sababu Selem labda wanasema timu ya Pemba. Hamna, wao wanafanya mazoezi kama tunavyofanya sisi, wamepambana na sisi tumepambana, ndio hivyo.
Na kipi cha kuambia wapenzi wa Mlandege kuelekea mechi inayofuata ya Simba?
Naambia wasichoke, wasikate tamaa kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo matatu. Yaani ili uwe mshabiki, ili uwe mchezaji lazima uyakubali. Kufungwa, kushinda na kudraw. Mimi ninachotakia wasikate tamaa, waje waangalie mechi ya Simba, yatatokea mazuri zaidi yalitokea leo. Wasikate tamaa.
Shukrani.
Haya, sawa, asante.